Mimi kwanza naitwa Semeni Lutaja Lutema na mtoto wa tatu kwa Lutaja Lutema. Mimi nilikuwa tu kama kuwa tu kwa Mungu aliponipendea. Kuzaliwa kwangu nilizaliwa mzima, ila baadaye ndo nilipofikisha miaka 7 ndo nikapata ugonjwa wanaitwa polio. Hii polio mwanzoni ile miaka ile ya 80 na ngapi ile 80 na kuanzia 81, 82 huwa ilikuwa hospitali zilikuwa chache. Sisi tulikuwa vijijini kule, hospitali zilikuwa za mbali.
Kijiji gani, mkoa gani?
Wakati naugua hii mgonjwa ni tulikuwa Shinyanga. Umeona kijiji kimoja kinaitwa Chilabela. Umeona? Nakumbuka ilikuwa 81 kama sikosei, ilikuwa 81. Na nikarudi. Na nilikuwa tunatembea, tunakimbiza zile sherehe za Kisukuma. Kama mtu anaoa, kuna sherehe moja tunaitaka winga. Nakumbuka ile mara ya kwanza tulikuwa tunafukuzia wale jamaa waliokuja kuchukua mali. Huwa si wanakuja wanaanza kuzurura mtaa, wanatembeza mtaa mtaa bila nyumba. Nilikuwa nakumbuka hiyo ndo story naikumbuka. Baada ya hapo ndo kile chanzo nilianzia kama ni homa.
Ulikuwa na umri gani hapo?
Miaka 7, kwa kana miaka 7. Sio 7, tuseme 5, nilikuwa na 5. Umeona? Ndo nikaanza kama mdogo mdogo. Kumbe ulikuwa ugonjwa mkubwa. Ndo kuna siku na siku sikujitambua. Nikaja kupata ile fahamu. Tayari sina mwili hauna nguvu. Kumbe nililala, badala ya kulala mwili nikaishiwa nguvu mpaka nikapoteza fahamu, kuja fahamu ndo niko hivi. Wamepambana kunitibu wale waganga wa kienyeji hamna. 2000 nani 82 hiyo ndo walikuwa na hangaika. 83 ndo nikawa hivi hivi kweli sina nguvu. Ndo mpaka nikawa mtu wa kukaa tu, mtu mpaka ikafikia hatua wakaanza kunifundisha kuanza kutambaa tena. Nikatambaa, nikatambaa, nikatambaa. Mpaka ikawa tu hivi hivi mpaka wakakata tamaa tu wale wazazi wangu.
Hii kazi umeanza lini sasa? Imekusaidia vipi?
Hii kazi imenisaidia kidogo, japokuwa sina wanaweka kidogo, lakini inanisaidia kwa vile ukiwa na malengo. Hata kama mtu anakupa buku, anakupa 2000, anakupa 200, ukiwa na malengo itakusaidia. Hii kazi nimeshaianza nani 2016, ni na 15. Na nilianzia Arusha, na mtu aliyosababisha mimi nijue hii kazi watu wa huko Arusha. Alikuwa anakuja mpaka kule nani maeneo ya Kwimba kule.
Mwanza.
Maeneo ya Kwimba kule Mwanza. Sasa alikuwa anafikia maeneo ya Simiyu. Kuna kijiji kimoja kinaitwa Chihu. Sasa ile Chihu, yule jamaa alipokujaga ile Chihu, akaniona mimi nazurura pale kwenye center tunatambaa, ndo akaniona. Akanifuatilia mpaka hapo nyumbani kwa. Kaanza kuniambia bana, vipi wewe? Nikamwambia bana poa. Wazazi wako wapi? Nikamwambia wazazi wapo. Kanielekeza bana, mimi kuna shughuli bana, uache kuwa unatambaa ovyo ovyo hivi. Mimi nataka nikupeleke kwenye sehemu ambayo utakuja kushukuru. Nikamuuliza wapi? Nani maeneo ya Arusha. Kuna nini huko? Kuna kazi. Akaja akawashirikisha mpaka na wazazi wangu kweli. Hajasema kazi ni ipi, ni nini. Akasema bana, tukifika kule tu ataijua. Mimi nikapisha na yule baba na akakataa. Hapana, huyo bwana hawezi kazi chochote. Hataweza kazi chochote. Akaniacha. Haya.
Kumbe ule jamaa ana akili ndefu, akatumia ujanja akaingilia kwa ule baba mdogo, kwa babangu mdogo, akamweleza kila kitu, akampa mpaka na mfano na watu ambao wanaokuja huku Arusha. Yule baba mdogo akataka, akasema hiyo kweli, kwa hiyo tutafanya mbinu mpaka atafanyaje, ataenda. Akakubali, tukaenda. Ilikuwa kama juma ngapi? Ilikuwa Jumapili. Tukaenda. Tulipofika kule, yule jamaa nikamkuta tayari yupo hapo hapo. Jamaa akasemaje, bana, safari ndio imekamilika, tunaenda. Nikasema basi tutaendaje? Yule mzee sasa amekataa. Tutaenda, usimwambie. Kwa siku moja tu kuna hela ya kutosha kama 20,000. Ah, kweli eh. Nikakubali. Kesho yake kweli tukapanda gari Shinyanga mjini. Kufika Shinyanga mjini tu, kesho yake mabasi yanatoka Mwanza. Tukapakia Arusha, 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 nikapakiwa hapo, tukaenda kufika pale Arusha saa 12, saa 12:30 tuko Arusha, kutoka saa 12.
Haya, ulivyofika kwake akakupa kazi gani?
Tulipofika pale pale akanikabidhi basikeli hii, weka kalia ya basikeli.
Ehe.
Kalia basikeli hii. Tukakalia, akanambia twende nikupeleke kwenye kazi, nikanipeleka. Kufika kwenye sehemu nyeti ya barabara kama ikanambia weka tu, kazi yako ni kukaa tu, weka ni kikombe hiki. Nikakaa kukaa tu hivi. Nashangaa watu wanapofika naweka. Siombi hata kuomba, akifika mtu anaomba, anaweka. Jamaa amesimama pembeni tu hapa ananiambia hiyo ndo kazi nilikuwa nakuitia. Ndio hii kazi eh. Kwa hiyo baadaye nitakuja nikuchukue.
Kwa hiyo ulianza kuwa unapata shilingi ngapi sasa?
Mimi nilianza, nilikuwa napata kwa siku 18,000, 17 au 14 kama mambo sio mazuri. Tulipofika jioni yake, ilipofika mchana yake akanichukua ile jamaa kweli, akanipeleka kwa, akanafika akaniambia ndo huyu bosi wetu aliyefanyaje, aliyekuwa anakutaka huyu, aliko nituma bwana nije natafute ndo huyu. Kwa hiyo hela
Kwa hiyo pesa ulizokuwa unapata unapeleka kwa bosi au ni za kwako?
tulikuwa tunampa bosi sababu huyo ndo mwenye mamlaka, chakula ndo anaandaa ya mwenyewe, anatupa.
Alafu ukimpa bosi wewe anakupa kiasi gani?
Anakupa bosi, wewe mimi ananipa kuanzia 5,000 au 6,000.
Wakati umekusanya shilingi ngapi kwa mfano?
Wakati huu umekusanya kama 16,000, 18,000, anachukua 10,000 yeye, hizi nyingine anakuachia. Halafu anakuambia hii nakupa kama kuiweka tu, lakini ninavyoweka ni mimi, siku ikiisha mwezi ndo tuna nakufanyia mahesabu yako tunamaliza.
Okay. Kwa hiyo kwa mwezi ulikuwa unapata labda shilingi ngapi akifanya hesabu zako?
Kwa mwezi unaweza ukapata 200,000 au 200,000 na 5,000 na 250,000. Siku nyingine 240,000, 220,000. Ndio hivyo kwa mahesabu.
Tangu sasa umeanza hii kazi mpaka leo unaweza ukajivunia nini?
Kwa vile nilipofika kule na mimi nikawa kama nilipozoea, nikaona hii kazi ni nzuri. Tena kumbe naiweza hata mimi mwenyewe. Nikachomoka. Nikamwambia bana, hii mimi naitwa nyumbani. Niende kwanza. Nilipotoka tu nikaacha kujitegemea huku. Nikaanza manufaa yangu mimi. Nilipokuja kujitenga nikaanza nikajitegemea mimi mwenyewe. Ndio nikabahatisha nikajenga nyumba. Nyumba ya mzazi nikamjengea. Baadaye nikaanza kununua ng'ombe kama, nikafikisha tu ng'ombe kama mbili ya nne. Tayari sasa hivi nina mambo mazuri tu, nani nyumba ninayo. Na najenga nyumba sasa hivi nikaribia kuishi
Ya thamani gani?
nyumba. Yaani kwa mahesabu ya haraka haraka itakuwa na thamani ya milioni, kama sio 10 itakuwa milioni 8.
Umejenga ya Kwimba Good.
Hii ile ya nyumbani nimeshaijenga ya milioni 2 tu na kitu. Sababu ina sebule moja na chumba tatu. Yenyewe ni ya milioni 2 tu na kitu, kama na 500,000. Hii inayojenga huko sasa hivi ndio ina hela ndefu. Itakuwa na chumba kama hizi chumba tatu, chumba kinne na sebule ya tano.
Ndo ambayo ina kama milioni 8 au 10.
Hiyo ndio naipigia mahesabu.
Huyu umejengea wapi?
Hapa tu maeneo ya Nanganga.
Hapa hapa Babati.
Hapa hapa baba.
Ah, okay. Safi sana.
Ndio kitu nilete kujivunia sasa.
Otolile umeoa?
Mimi nimeshaoa.
Hii kazi ndio imefanya uoe na nini au na una watoto wangapi sasa hivi?
Hizi kazi ndio nina watoto wawili.
Hongera sana. Kwa hiyo una mpango upi sasa?
Kwa hiyo nina mpango hapa, hii kazi nikishakamilisha tu nyumba yangu, nikishamaliza tu kujenga nyumba, ndo naanza mara yangu ya pili. Nikishapata kama milioni 2 ndo na au milioni 1 nafungua biashara na
Kuna mpango, kuna utaratibu wa walemavu kujikusanya pamoja kama kuunda kikundi mkapata mikopo.
Upo. Ila kitu kilicho na wameshaniambia mara kwa mara, ila kitu kilichokuja nikakichukia mimi yenyewe ni nzuri, ile nilichukia. Sababu mnaungana kweli watu watano, mwenye malengo atakuwa, watu wenye malengo watakuwa wawili au watatu, au wawili watakuwa hawana malengo. Ukishaichukua tu hela, anapita kona kwa wanawake, kwenye pombe.
Unafikiri ingefanyika kwa utaratibu upi labda ambao wewe unafikiri ni ingekuwa utaratibu mzuri?
Mimi nilikuwa nafikiria kwamba ingilikuwa kwa kuchukua hata watu wawili au mmoja, mi kweli moja kwa moja nikijiunga ningeenda kuchukua yule mkopo. Kwa sababu mimi nitakuwa na uchungu wa maisha kwamba hapa nadaiwa kiasi fulani na natarajiwa nilipe. Sasa mwingine akishachukua tu anaenda kula, amesahau ile hela tumepewa ya kujikimu kimaisha, lakini ni ya kurudisha. Nimeshawaona nishaona wengi. Wengine wamekimbia mpaka sasa hivi wapo huko maeneo ya Dodoma huko, wamechukulia huko Kwimba huko, wanadaiwa mpaka leo.
Obeja nkoi.